Asubuhi siku ya leo tusikie jinsi Yesu Kristo atakavyotufunza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. So kabla ya tuingie katika neno, wacheni tuombe na ili Mungu awe pamoja nasi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Bwana wa mbinguni, tunakushukuru Jehova na tunasema ni asante Baba. Asante kwa kuwa umeweza kutufikisha katika ibada yako Mungu wa mbinguni. Jina lako na litukuke na liinuliwe Bwana. Jehova, tazama Baba wa mbinguni, Jehova, tunataka kusikia sauti yako Mungu wa mbinguni. Wewe Baba Mungu wa Israeli, uliandika neno lako Jehova na ili tulifuate Bwana. Naomba Bwana ukatufungua mioyo yetu Jehova, na ili tuelewe jinsi utakavyosema kwa neno lako Bwana. Mungu wa Israeli, kila maneno yote ya confusion ambao hufunga wanadamu wasisikize neno lako Jehova. Baba, ninakemea hiyo mapepo na hiyo maroho katika jina la Yesu Kristo Bwana. Kila nguvu zote za giza ambazo hupingana na neno Baba nazikemea, naomba hazina nafasi katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Tuzingire kwa neno lako Bwana, tuzingire kwa damu yako Yesu Kristo, na utupe hekima ya kuelewa na kusikiza Jehova. Asante Bwana, pokea utukufu na heshima, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo Bwana tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. So neema ya Mungu iko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali cha Mungu kiko pamoja nasi, ni kwa sababu siku ya leo sisi twataka kusikia katika kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Daudi akasema ya kwamba kuna watu wanatumainia farasi, wengine wanatumainia, haleluya, nguvu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunalitaja jina la Bwana. Wanalitaja farasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi twataja jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao wataanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tutasimama. Haleluya. Wataanguka kwa sababu ya kutumainia nguvu zao, lakini wale ambao wanaotumainia nguvu za Yesu Kristo hao hawataanguka, bali watasimama na Mungu wa mbinguni atawawezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri sana. Asubuhi ya leo nataka tujifunze neno katika na title yake inasema hivi, be a good example. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mfano mzuri. Haleluya. Be a good example. Kwa sababu Mungu siku ya leo anataka tuwe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapotembea katika njia za Yesu na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu, tuwe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akajidhihirisha katika dunia na akaonekana akiwa mfano mzuri wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa sababu ya kuwa mfano, Mungu anaambia watoto wake na kanisa lake ya kwamba tuwe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfano mzuri ni kusema nini? Mfano mzuri ni kusema ya kwamba wewe ni kama kitabu ambayo itakayosomeka mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo najua kanisa la Mungu tutaelewa, na walio na hekima watazidi kuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wa Mungu watazidi na kuwa na ile kuwa mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuongea kwa kutenda kila jambo unalotenda siku ya leo, Mungu ananena kuhusu uwe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie katika kitabu cha Matthew. Matthew chapter 5 verses 15. Tusikie jinsi Mungu anavyosema be a good example. Bwana Yesu asifiwe sana. In Christianity. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika njia za Ukristo, katika njia za kusema ya kwamba wewe ndiye bibi harusi wa Yesu Kristo, uwe na mfano mzuri kama jinsi bwana harusi aliye Yesu Kristo alivyo na mfano mzuri, alivyoonyesha ya kwamba yeye wakafanana na Baba, yeye akafanana na Neno. Mfano wake ni mfano wa kusomeka na ni mfano wa kutujenga katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matthew chapter 5 verses 15, tusikie jinsi Mungu anavyotuambia.
Matthew chapter 5, verse 15. Neither do men light a lamp and put it under a bushel, but on a lampstand, and it gives light unto all that are in the house. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Katika Matthew chapter 5 verses 15 to 16 inasema hivi: wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pichi, bali juu ya kiango, nao yawangaza watu waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Sikiza venye Mungu anavyosema, tusomee verse 15 ili tuendelee na tusikie jinsi Mungu anavyosema kuhusu mfano mzuri, kuhusu sisi ya kwamba tuwe mfano mzuri. Verse 15.
Neither do men light a lamp and put it under a bushel, but on a lampstand, and it gives light unto all that are in the house.
Amen. So, anzia hapo verses 14.
Verse 14.
Tuchukue keyword.
You are the light of the world. A city that is set on a hill cannot be hid.
Amen. Simamia hapo. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nuru, nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu mwenyewe ndiye aliyesema, haleluya, ati ninyi ni nuru ya ulimwengu, jinsi alivyosema katika John, na akaambia akasema ya kwamba yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Sasa hapa Mwokozi Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari watoto wa Mungu wameiga mfano na wamechukua mfano wake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Yesu Kristo jinsi aliyokuwa na mfano mzuri, yeye akajidhihirisha na akawa yeye ndiye nuru ya ulimwengu, naye anasema ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Katika verse 15.
Neither do men light a lamp and put it under a bushel, but on a lampstand, and it gives light unto all that are in the house.
Amen. Wala watu hawashi taa na kuiweka chini ya pichi. Haleluya. Hawekagi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Taa inawekwa wapi? Mahali juu, mahali itakapoonekana, mahali ambapo itaangaza mwangaza. Hii stima imewekwa mahali juu ili ya kwamba ikiwa juu itamulikia yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Yesu kwa sababu anasema ya kwamba ninyi, sisi ni nuru, na ikiwa sisi ni nuru ya ulimwengu, tumewekwa mahali juu, pahali ambapo hatujawekwa chini. Sisi ni watu ambao tumewekwa juu, tuwaangazie wengi nuru yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali Mungu amekuweka, kanisa la Mungu, watoto wa Mungu, amekuweka mahali ambapo ni juu. Utaweza kuonekana na wengi, utaweza kumulikia wengi njia katika matendo na katika maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ati wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pichi, bali juu ya kiango, na yawangaza wote waliomo nyumbani. Inawangaza wote, haleluya, walio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini? Wakati ambapo imewekwa Inaangaza na kuwamulikia wote wapate kuona nuru ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahitajika kanisa la Mungu, ni kwa sababu wewe ni nuru, ionekane. Isionekane giza ndani yako, ionekane nuru. Tusomee verse 16 tuchukue mfano mwema.
Let your light so shine before men, that they may see that your good works and glorify your Father who is in heaven.
Haleluya! Baada ya kuwekwa mahali juu na Mungu, kwa sababu wewe ni nuru, kwa sababu wewe umeokolewa, na kwa sababu unaijua ukweli, unakaa kama taa. Verse 16 inasema hivi: hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya. And right verse 16 ni kwa sababu ina nguvu. Verse 16 inaonyesha matendo mema, mfano mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati Mungu anasema katika verse 16, hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Ati nuru yenu, haleluya, nuru yenu iangazie wengi wapate kuiona matendo yenu mema. A good example. You are a good example. Ni kwa sababu ikiwa ni nuru, ukimulika watapata kuona ndani yako nuru, watapata kuona ndani yako kuna mwangaza wa ukweli. Haleluya. Utakuwa kama barua ama kitabu ambacho kitaweza kusomeka, itaweza kuonyesha kwamba matendo yako ya nuru itaokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Mungu anasema be a good example. Ni kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyosema, na kwa sababu Yesu wakati alipokuwa duniani, yeye alikuwa mfano mzuri, na akasema mimi na Baba ni kitu kimoja. Mimi na Baba ni kitu kimoja. Haleluya. Hakukuwa na tofauti. Na wakati alipoambia Wafarisayo, ni kwa sababu ndani yao hawakuwa na ile ukweli, wakaanza vita. Wakaanza. Yeye alikuwa kitambo ama alikuwa mwangaza asomeke, na wale walio na hekima wakaishika. Na wakati ambapo walipoishika wakawa nuru hata wao. Unaona mfano wa mitume, Yesu na mitume venye waliiga mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunastahili kuwa mfano mwema. Number one, to be a good example, live to please Jesus Christ. Ukae ukitaka kuwa mtu ambaye ni mfano mzuri, ukae ukimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo yako, kuongea kwako, kutembea kwako, kuishi jinsi unavyoishi, kaa kama unamtukuza Mungu, sio wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ukimtukuza Mungu utaiga mfano wa Mungu na utaiga mfano wake Yesu Kristo, na ile nuru yake Yesu Kristo ambaye anayesema itaingia ndani yako na uwe kama yeye. Haleluya. Kwa sababu yeye alisema yeye ndiye nuru ya ulimwengu, na sasa yeye ndiye alisema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Tumeiga mfano. Sijui siku ya leo matendo yako kama inaiga mfano na Yesu. Sijui kama wewe unaweza someka vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, be very careful. Sinners are watching you. Watenda dhambi wanakutazamia. Haleluya. Kanisa la Mungu. Ukiwa barabarani, ukiwa unatembea, ukiwa kazini, ukiwa umeketi, kunao watu waliowatenda dhambi wanakutazamia. Na ndani yako wanataka kuona kama ndani yako kuna nuru. Na ikiwa nakutazama, ukiwa wewe ni mfano mzuri, jinsi neno limetuambia, utaweza kuwavuta. Haleluya. Utaanza, hiyo nuru itawachoma na wataona mwangaza ndani yako, na wataona matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo haujaongea. Sasa uje kuongea. Huyo mtu ukimuongeleshea kwa sababu aliona matendo yako mema, anaokolewa na ile nuru inamwangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe ni good example.
Ni mtu ambaye aya watenda dhambi wakiketi, uliona yule jamaa anajifanyaga ati ni wa kanisa. Huyo mtu anajifanyaga ni wa kanisa na nilimuona hivi na hivi. Wewe hausomeki. Huyo mtu mko kazini, mahali unapofanya kazi ama mahali unaishi, unasikia mtu kazini anasema anajifanyia ameokoka. Sasa ona, nimesikia akiongelesha mwingine mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia akisengenya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema ameokoka. Haleluya. Wewe hautasomeka kama nuru. Hautakuwa mfano mwema wa Mungu bali mfano wa shetani. Kwa sababu nini? Shetani ndiye yale ambayo inayosomeka. So itakuwa kama confusion kwako, watenda dhambi utawafanya ngumu na hukumu yako itakuwa kali kule mbinguni. Ni kwa sababu matendo yako ilikuwa ya kumfanya Yesu adharauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumesikia ya pili, be very careful, sinners are watching you. Wanakutazama, wanakuangalia, wanaangalia matendo yako, wanaangalia kuongea kwako, kutembea kwako. Mahali unapoishi sio watu wote wameokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Enda uhesabu uone. Haleluya. Utapata kuona pasenti kubwa hawajakombolewa, lakini wakati wanaona hii na yule dada ama yule ndugu, njia zake zinakuwa sawa, kuongea kwake, hata ukipea ule siri umwambie hii na hii na hii, ule anakuadvise na neno la Mungu, lakini sio kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wanakusoma, utakuta huyo mtu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu anakuambia, oh, Brother Clinton, acha tuende mahali huu unashiriki, kwa sababu nimeona ndani yako una Mungu wa ukweli. Kwa sababu nini? You are a good example na Yesu Kristo. Haleluya. Lakini ndani yako akisikia question mark, aweke ingine, aweke ingine, ataona hii haikuwa temptation, huyu mtu hajaokoka. Huyu mtu hajaokoka, na hapo ndipo utafanya jina la Yesu lidharauliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utafanya ungumu kwa watenda dhambi. Unasikia watu wanasema, he, siku ya leo unasikia, sijui kama unasikiana. Watu wanasema, mimi hata afadhali nikae nyumbani kwa sababu sitaenda kanisani. Wahubiri wamekuwa bad. Kwa sababu nini? Huyo mtu alisikiza mhubiri, akaona matendo ya mhubiri haisomeki na mwangaza wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatazama, akaenda town, akakuta mhubiri conman, akampora na neno la Mungu. Watu ukifika Nairobi ndio utawakuta. Unasikia mtu anakukoni hivi na neno la Mungu, anaenda na pesa zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo mtu ukienda umuhubirie, atakuambia wewe unakaa kama wahubiri wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mmoja wapo mhubiri aliweza kusomeka na akasomeka vibaya. Na sasa hapa ikiwa Mungu anatuambia tusomeke vizuri, tutasomeka hata na watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasomeka na watenda dhambi. Siku ya leo anzia, ikiwa ulikuwa unasikia question mark huko kwa plot, enda ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha uangazie nuru, isiwe ya mdomo tu, hata matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kusomeka ni kujifunua, kwa sababu umewekwa hata kuongea kwako wakati mko na mtenda dhambi, munakaa naye wiki mbili hajaijua Yesu ako ndani yako. Na unasema umewekwa mahali juu uangaze, na hajaijua Brother Bernard, hajaijua umeokoka. Haleluya, hajaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasikiaga Bernard anaenda kanisa, ni kadini, anaenda kadini, na huyu mtu anamalizia kwa sababu hajaisikia nuru yake, matendo yake hajaipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa tunaambiwa tumezingirwa na hata watenda dhambi wakitutazamia mienendo yetu, kuongea kwetu, matendo yetu yote yafanana na mfano wa Yesu. Tuige mfano wa Yesu, hata kama alitusiwa hakuweza kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ukipigwa kofi unaweza react aje? Unaweza react aje? Haleluya. Kuna watu hapa, sijui kama mko hapa, Ama mko nje ama mnanisikia. Kuna mtu aweza pigwa slap apiga ana bili. Huyu mtu atasomeka aje?
Kazi.
Atasomeka na mfano wa shetani, kwa sababu hata iga mfano wa Yesu alipigwa akanyenyekea. Hata tunamuona Petro akitoa kisu anakata masikio yeye Yesu, na ndiye anakuja kusulubiwa, na ndiye amekujiwa, anaichukua anairudisha. Mfano mzuri, a good example. Haleluya. Kwa hivyo tumezingirwa na watenda dhambi. Kwa pro tujihadhari, tujihadhari makazini, kwa sababu utafanya mwingine akaushe moyo aseme sitatubu, na pale mbinguni Mungu atakuambia wewe ulifanya watu wasiokoke kwa sababu ulidanganya uko na Yesu ndani yako, lakini wakapata matendo mabaya ndani yako. Haleluya. Si ni kweli?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 3, if you are a parent, children are watching you. You are dead. Hiyo ni ingine. Ikiwa wewe ni mzazi, si tuko nyumbani, watoto wanakutazama. Haleluya. Mzee venye huo unarudishia mama, ikiwa unamrudishia mtoto anashika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Ikiwa unapigana, anashika. Anakusoma kama mtu mbaya. Na ndio unapata unaona mtoto ameiga mfano mbaya. Huyu mtoto alipata mbegu mbaya kwa sababu alisoma kwa wazazi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzazi anaenda anatembea, anajifisha, anajionea pornography. Mtoto anaingia na kukuta mara. Umempata mbegu mbaya. Umesomeka kuwa mtu mbaya. Na hapo ndipo ataiga mfano wako na ataiga mfano mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuongea kwako mtoto anashika mara. Si ndio wazazi? Mtoto anashika mara. Na anapata kuona, hey, hivyo ndivyo mama huwa anaongea. Sawa. Wasikia mama mtoto anasema mimi sitaolewa. Penye baba anakuaga na ni kusikiza alisikiza baba akiambia mama mambo mabaya, akasema akiwa mdogo akasema sitaolewa kwa sababu baba anakuwa mbaya sana. Aliiga mfano wa nani? Mfano mbaya. Baba hakusomeka vibaya, na ikiwa mfano wake ulikuwa mbaya, akaka hasira ikainuka, akaiga mfano mbaya. Sasa alipata mbegu mbaya kwa sababu sio mwangaza ilimwangazia yeye, akasema sitaolewa kwa sababu wanaume wote wanakuwa baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza anasema baya sana. Hallelujah. So we must be very careful kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika nyumba yako uwe a good example. Hallelujah. Katika ndoa yako uwe a good example. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. Kwa sababu kuna wengine tumesoma watenda dhambi walioana, lakini wanaangalia, wanakuangalia wewe kama utawajenga. Akikuangalia siku ya kwanza aone matendo yako ni mfano wako ni mzuri, anakuambia, oh, niambiae, kwani huwa mnakaa vipi? Mnakaa aje? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nini inakaa hivyo? Kwa nini uko mpole hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ndani yako unaonekana wewe kuwa mzuri? Haleluya. Ameona mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitusi unajinyamazia, unamwambia Mungu, Mungu nipiganie. Mungu wasamehe. Hawajui venye watendalo, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu akikaakaa atakuja kuambia, ndugu, niliona ndani yako kuna Mungu. Kwa sababu ulisomeka kama barua, kwa sababu ndani yako ulinyenyekea. Haleluya.
Amen.
Ndani yako haukurudisha kama wao. Ndani walikupiga, wakakunenea mabaya, wakakufanya mabaya, lakini ndani yako haukufanya. Ukamtumainia Mungu. Sasa ndani akisoma neno asikie haya. Na watakatifu huwa wanapiganiwa na Mungu. Huyo mtu ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini amepata ndani yako? Amepata mwangaza. Na hiyo nuru inamwangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So tumepata hata watoto.
Ukiwa kazini ama shuleni, ujue ya kwamba hao wanakutazamia. Si tumeona yale? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanatazama mwenendo wako, wanatazama njia zako, wanaona wewe ni mfano mgani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona wewe ni mfano wa kusomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazini unapata kuona wengine, mtu ako kazini lakini kuna mtu anachibua venye atakung'oa pale. Wewe ufanyange, na akikufanya unamwambia hiyo sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuletea ya huyu unamwambia hiyo sio vizuri. Anakusoma, hata mwenye kukuletea anakusoma, anakusoma nuru ndani yako. Hutakagi hiyo. Hata kama kulienda hivyo, mimi namtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wacha kufanyia mwingine hivyo. Haleluya. Anaona mwangaza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza fanya watu wasiokoke kwa njia moja kwa sababu ya matendo yako mabaya, na unasema uko kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa yule mtu alikuwa mlevi na wewe amepata kuona wewe ni mtukanaji, ataona, atasikia, ajue hiyo ni dhambi ndani yako na yeye anafanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ataona nyinyi wawili mkiwa kitu kimoja, na wakati atapata kuona nyinyi mkiwa kitu kimoja, atasema afadhali kilabu kwetu. Wanasema hivyo, afadhali ya nyuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Afadhali mahali na kunywa pombe, kwa sababu nilikuwa na pesa zangu. Unajua pale kwa kilabu mtu akiwa na pesa kuguzwa na mwingine ni kitu gumu, hata hawezi tusiwa. So anapata kuona ikiwa kanisani kunaenda vile, unafanya anasema teni huko. Anasema sitaokoka kwa sababu na ni wewe. Haleluya, ni wewe ulifanya yale. Akapata kusikia uliongea vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimtenda vibaya. Unakuta watu wamekusanyika. Sijui kama mmeshakuta mwizi ameshikwa mahali. Unasikia watu wengine wanasema achomwe, ako pale. Wengine anasema auawe. Ukiwa hapa, ukifika hapo utasema nini na umeokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utaanza kuwatuliza ikiwa utasikiza na wakusikie. Ukitasidi, ukiomba Mungu usikubali huyo mtu akufe, kwa sababu atakufa akiwa mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndani yako ikiwa huyu mtu anastahili afanyiwe, anastahili afungwe, amekuwa akitusumbua, na wewe ndio umesikika na umeokoka. Ndani yako mtenda dhambi akikusikia na alikuwa mwizi na alikuwa acha, huyo amesema hivyo yeye na ameokoka yeye, huyo hakuna na huruma. Hivyo ndivyo kwanza wanasemaga, hivyo ndivyo watakatifu wote na wanaosema wako kanisani wanafanyaga. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuongea kwako, kutembea kwako, uwe makinifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uwe barua inasomeka, uwe kitabu inasomeka vizuri, uwe mwangaza inaangaza mwangaza mzuri. Mwangaza wako usionekane ati ni stima na inatoa giza. Umeshaona stima inatoa giza? Bwana Yesu asifiwe. Utatoa kwa sababu Yesu anasema wewe ni nuru. Ikiwa wewe sio nuru utatoa nini? Giza. Bwana Yesu asifiwe sana. You can make them to repent or to abuse the name of our Lord Jesus Christ. Unaweza fanya watubu wewe peke yako. Nuru yako kile unatoa kinaweza fanya watubu dhambi zao ama walitusi jina la Yesu. Matendo yako mazuri inaweza fanya wanadamu waweze kuokoka, lakini matendo yako ikisomeka mabaya, njia zako ikisomeka, ukiwa wewe si a good example na Yesu, watalitusi jina la Yesu, watalidharau, watasema sio jina mzuri, sio jina ambalo ni mzuri. Hata huyu Yesu, Yesu wao. Haleluya. Unapata watu wanavalia, unakuta mtu amevalia vibaya, au mtu ameokoka. Akikutana na mtu asiyejua Yesu, anayeabudu miungu ingine, anasema anani wala na Yesu wao. Unafanya jina la Yesu litusi. Unasikia Muislamu ametusi Yesu. Oneni, na wanasema Yesu.
Nakutana na wengine wa China, wengine wa Hindu. Wanasema oneni, sisi hatujui Yesu wao. Na wewe ndiye unastahili uwe mfano mwema, uwarejeshe katika wokovu, uangazie nuru, lakini unaangazia giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza fanya watu wakombolewe katika matendo yako, katika maneno yako, katika njia zako, zinaweza fanya mtu atubu dhambi zake hata kabla hujamhubiria. Sasa ukija kumhubiria unapata kuona huyu mtu amekusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wachungaji wengi hata kuanzia neno manabii na mitume, wengi wao waliitwa majina na wanadamu. Yesu aliitwa nani? Mwalimu, rabii. Mengi hata wako wamejiita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya jambo aliko, huyu ni Kristo. Akifanya jambo, huyu ni mwalimu. Akiingia hekaluni, huyu ni mwalimu. Wengine wanamuita majina yote mazuri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa unaona mitume, haleluya, hawakuenda wakiambia watu nini, lakini watu walimwatambua wakaanza kuja kwao, kwa sababu hawa ni wanafunzi wa Yesu na sasa wametumwa. Ni nani? Ni mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina yenyewe inajileta, matendo yenyewe inazaa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni pastor. Nilisikia maneno yake, au ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mama mtakatifu ambaye anajuana na Mungu. Yale maji yanatoa ndani yake, ile mwangaza inaona, unasomewa vizuri, unasomeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie katika 2 Timothy 2 verses 14. Tukiendelea kujua ya kwamba we are supposed to be a good example. Tufanane na Yesu.
2 Timothy chapter 2 and verse 14.
Verses 14 to 16.
Of these things put them in remembrance, charging them before the Lord that they strive not about what not to profit, but to ruin of the hearers. Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. But shun profane and vain utterances, for they will increase unto more ungodliness.
Hallelujah. 2 Timothy 2 verses 14 to 16 inasema hivi. Umefikisha 16? Hallelujah. Sikiza verses 14. Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambaye haina faida, bali huharibu wasikiao. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Timotheo anaambiwa. Haleluya. Na anafunzwa kuhusu awe mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe mtumishi mzuri, na anafundishwa na mtumishi mwingine jinsi atakavyokuwa. Ni Paulo anamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Sikiza, soma verses 15.
Verse 15. Study to show yourself approved unto God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the word of truth.
Yes. Amen. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Ati jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Sikiza. Neno linatuambia siku ati ujitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Utajitahidi aje? Na ili onekana umekubaliwa na Mungu. Si ni utakatifu utaonekana ndani yako. Si ni mwangaza utaonekana ndani yako. Si ni ile unatoa ndani yako ionyeshe ya kwamba una Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaambiwa jitahidi ajionyeshe, sio ajionyeshe. Paulo alikuwa anataka Timotheo ajionyeshe kama mtumishi ametumwa na Mungu. Haleluya. Akitokea haya umetumwa. Kulingana na jinsi unahubiri, ukweli ndani yako, utakatifu ndani yako, kuongea ni mambo mazuri, kutenda ni njia mzuri, wewe uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usiambiwe ukutane na mtu akiangalia kama Simeon the sorcerer. Filipo anamuona anaona huyu ni pepo ziko ndani yake. Na watu walikuwa wamechangaa kwa kuhubiri kwake. Lakini Filipo anaona matendo ya huyu ni mchawi. Si walijua? Bwana Yesu asifiwe sana. Sinaye Simon aliona akaona Filipo ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Nini ilitofautisha? Ni kusomeka, walisomeka. Huyu akasomeka mfano wake ukaonyesha ni mchawi. Na huyu akasomeka akaoneka na ufalme wa mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kali ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Simon alikuwa anunue zile vipawa. Alikuwa anataka azinunue, akaambiwa wewe na pesa yako poteleni. Petro akamwambia, lakini alinyenyekea akaona ni watumishi wa Mungu wanaweza sema hivyo itimie. Akaanza kunyenyekea wamuombee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kati yao kulikuwa na different na walikuwa wanasomeka. Haleluya. Walikuwa good example mitume wa Mungu. Haleluya. Ya kusomeka tena ufalme wa mbinguni. So hapa tunasikia kwamba katika verse 15 inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahari, ukitumia kwa halali neno la ukweli. Sikiza, ukitumia kwa halali neno la kweli. Kwa hivyo ndani yake kuna ukweli. Ndani yako inastahili kuwa na ukweli, ili wale wanaokusikiza wajue kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiifiche, inene ukweli. Haleluya. Kaa na njia za ukweli. Ikiwa wewe sio mtumishi, wewe ni kondoo ambaye anayesikiza neno, na umefika mahali kuna watu hawajui Mungu, waone neno la ukweli ndani yako, wapate uhaki ndani yako, wapate kuona maneno unayotoa ni ya haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matendo ya ukweli, ni mambo ya ukweli, ni mambo inaiga mfano na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 16.
Verse 16, but shun profane and vain utterances, for they will increase unto more ungodliness.
Amen. Jiepushe na matendo yasiyo na maana. Tujiepushe na matendo isiyo na maana. Matendo ambayo haina maana ndani yako, jiepushe. Ukisikia watu wananena masengenyo uone haina maana. Hiyo wakati ungeitumia kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia watu wanapanga mipango mibaya, unaona hiyo haina maana kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata kuna mambo ya dunia haina maana kwangu. Haina, ujiepushe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uige mfano na uwe mfano mzuri na wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza vizuri verse 16. Jiepushe na maneno yasiyo na maana. Maneno yasiyo na maana jiepushe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ambayo haikujengi katika wokovu jiepushe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuongezei kitu. Haleluya. Ambayo si ya dini. Kwa kuwa wataendelea zaidi katika uovu. Sikiza, wataendelea. Akienda aanza kunena maneno yasiyo na maana, wataendelea na nini? Na uovu. Kwa sababu nini? Kanisani jiulize, kwa nini watu hawasemeki mfano wa Yesu na hawafanani na Yesu? Kwa sababu nini? Walipewa maneno haina faida, haina maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani wakapewa maneno haina maana, na yale maneno haina maana ikafanya waendelee na uovu. Kwa sababu badala waletewe neno la uhaki, Timotheo na wale watumishi wanene maneno ambayo ina faida kanisani ya kuwajenga watu utakatifu na uhaki, anatoa maneno isiyo na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaambiwa kitu ati sijui miaka 100 venye utakavyokuwa multibillionaire, na unajua unaweza kosa kufikisha, lakini unatumainia mbinguni. Maneno haina faida unapatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapatiwa maneno haina faida. Ukiangalia hii haina faida katika ufalme wa mbinguni. Ati nikiondoka hii haitanifaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haitanifaidi. Yale yote mzee Moi alikuwa amepatiwa ya dunia, wakati aliondoka ilikosa maana. Kwa sababu nini? Pale kile kitaingia na ile itafanyika, mzee Moi ataangalia yale ilikuwa pamoja na wewe na wale walioenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu mitume walijiepusha na yale mambo yasiyo na maana, wakafikiria na kutembea na njia zilizo na maana.
Bwana, na wakahubiri maneno iliyo na maana. Haleluya. Kama kuna jambo ambalo halina maana ndani yako, unasikia maneno, unapewa maneno yasiyo na maana, jiepushe nayo ili uige mfano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jiepushe na maneno isiyo na maana ambayo si ya dini, maneno ambayo siyo maana. Hapa dini inasimamia maneno ya wokovu na maneno ambayo ni ya Mungu, maneno ambayo ni ya ukweli, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Haleluya. Tuingie katika Titus chapter 2 verse 7. Titus chapter 2 verse 7.
Titus chapter 2 and verse 7. In all things, showing yourself a pattern of good works, in doctrine, showing incorruptness, gravity, sincerity, sound speech that cannot be condemned, that he that is an opponent may be ashamed, having no evil thing to say of you.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Tito kwa Kiswahili 2:7. Usikie jinsi anavyosema hapa. Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo. Haleluya. Underline the word kielelezo. Kielelezo ni nini? A good example. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kielelezo ni kusema wewe utafuatwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kielelezo ya kwamba utafuatwa na hata wale wadogo. Mtu akiokoka unaelezewa kuhusu mtu mwingine, wewe unajua afadhali ukae kama brother nani. Brother nani ana worship Mungu, brother nani anafanyanga, sister nani huwa anafanya, anamuogopa Mungu. Umekuwa kielelezo katika wokovu. Na hapa Titus ndivyo anaambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Awe kielelezo, a good example. Katika mambo yote ukijionyesha, hata ameambiwa hivyo, wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema. Kielelezo, underline, sio kielelezo tu, kwa sababu kuna kielelezo. Wewe unafuata kama babu yako penye alikunywa, wewe unaambiwa kielelezo, anakuelekeza ile laini ya baba yako ama babu yako, lakini huyo anaangaliwa kuwa mtu mbaya, lakini wewe unaambiwa uwe a good example, kuwa mtu ambaye anafuatwa kwa sababu ya matendo mema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaweza fundisha wengine akisimama hapo afundishe katika matendo yake, sio mdomo tu, bali katika matendo yake, awe a good example.
That's it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika mambo yote ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati hata katika mafundisho yako ukijionyesha usahihi, usahihi. Haleluya! Kwa sababu ya ile matendo mazuri, kwa sababu amekuwa kielelezo, amekuwa a good example wa kufuatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama mama, wewe kama mzee, unakuwa kielelezo cha watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wa kiroho wakikuja kanisani, wanaona, wanaiga mfano wako kama mtumishi, kama kanisa, kama mzee wa kanisa, kama kijana. Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu nini? Umekuwa kielelezo, umekuwa a good example wa kufuatwa na wale hata wanakuangalia. Watu wanaanza kukufuata kwa sababu wewe ni mfano mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu akisikia, ai, hata mtoto wa kiroho akiingia hapa, akikuangalia, sikie jinsi alivyokusikia ukiongea, jinsi alivyokuangalia ukitenda, jinsi akiangalia venye ulifanya, hata ukiwa mahali ambapo ulikuwa kwa siri, anasema oh, naambiwa nifuata huyo, afadhali nirudi mahali nilikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ni kweli? Afadhali nirudi mahali nilikuwa, huyo siwezi mfuata. Na ni mtoto wa kiroho ameingia. Unastahili kuwa a good example, usomeke kama venye Titus anavyoambiwa. Sikiza verse 8. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Maneno yenye uzima. Haleluya. Ciugo nginyanĩru Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Haleluya. Unasikia hata viongozi wengine, unasikia ayo kiongozi venye ameongea hajakomaa hatakuwa katika kuongoza, kwa sababu maneno yake haina uzima, haijakomaa. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajakomaa, maneno yake haijakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na you cannot be a good example ikiwa maneno yako haijakomaa.
That's true. That's true.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa haijakomaa, Sister Linet, haiwezi. Kwa sababu nini? Ni kwa sababu maneno ambayo utakaotoa ni maneno ambayo haijaiga mfano na Yesu Kristo. Verses 8, hiyo ndio verse. Na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa. Sikiza, yasiweza kuhukumiwa makosa. So be very careful. Maneno yako yasihukumiwe makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulisema kitu kikaleta vita kali sana. Na ni wewe ulisema. Ikaleta vita, ukafanya jambo likainuka. Haleluya. Unasikia Kenya wanaita hate speech. Mtu anainuka anasema sijui sijui sijui. Kuamka asubuhi watu 10 wamechomewa manyumba kwa sababu ya maneno ilitoka ya hajakomaa. Sasa katika utakatifu kuna maneno ambayo haijakomaa. Na hiyo maneno ukitoa haitajenga watu, itabomoa. Itabomoa kanisa kwa sababu you are not a good example ya kujenga kanisa na ya kuhifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Na ya kujenga hata mwili wako wa Kristo ndani yako. Haleluya. Na ya kujenga wengine. Ati na maneno yenye uzima asiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga ataharike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Sikiza, ati ila unajua kuna watu wenye huwa wanapinga. Wanasema utakatifu. Akikuona ukiwa a good example ya penye unaongea. Hata akipiga haoni neno. Mtu anakuja anatafuta penye nitasema nini alifanya, nitafanya nini? Anakuangalia, anakosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajibua hapo, anakukosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja anakupea maneno, anakukosa. Anakuja anakukosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiingia kwa simu yako anakukosa. Hauko hapo. Hauko katika hiyo matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu hata akiwa alikuwa anapinga utakatifu wenye mlikuwa mnahubiri, hata kama ni kanisa, hana. Kwa sababu nini? Hajaona kitu ndani yako, amesoma matendo mema. Na matendo mema nani ataenda kuihukumu? Haleluya. Nani ataenda kuhukumu Yesu Kristo nje? Labda shetani, na shetani atagunduliwa na wale walio na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So hata maneno yale Titus alikuwa anaambiwa akihubiri, akisema wakihubiri na watumishi wengine kama Paulo na wale wengine mitume wa Mungu, hawatalaumiwa, hawatahukumiwa, maneno yao haitahukumiwa kwa sababu they are good example. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni watu wanasomeka vizuri. Haleluya. Tuingie katika Philippians chapter 3. Tunapokuja ili tuje tumalizie kwa sababu ya kusikiza neno la Mungu, tuwe mfano mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote tuwe mfano mwema ni kwa sababu ya Kristo, ni kwa sababu ya kukaa na Yesu Kristo. Mwangaza uangazie wengi na matendo yako ionekane ni matendo ambayo wewe ni kielelezo na ni kielelezo cha wokovu. Philippians chapter 3 verses 17.
Philippians chapter 3 and verse 17. Brethren, be followers together of me, and mark them who so walk, since you have... Sorry, Philippians chapter 3 verse 17.
Yeah.
Brethren, be followers together of me, and mark them who so walk, since you have us for an example. For many walk, of whom I have told you often, and now tell you even weeping, that they are enemies of the cross of Christ,
Yes, fikisha 19.
whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Philippians, wana wa Filipo 3, wa Filipi 3 mstari wa 17 inasema hivi: ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliwapa ninyi. Anawaambiaje? Munifuate mimi, kwa sababu alikuwa mfano mzuri. Huyu ni nani anasema hivyo? Ni Paulo. Paulo ni nani? Mtume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema munifuate, ndugu zangu, munifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano niliowapa ninyi. Kwa sababu aliwapa mfano wa Yesu. Na Paulo kwa sababu alikuwa ameiga mfano na Yesu Kristo na mwangaza wenye Paulo alikuwa anatoa, yeye anasema munifuate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mfano ambao Paulo na mitume wa Mungu waliopeana, anawaambia mnifuate. Nifuateni muone mfano wa wale waliofuata mfano tuliowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu mfano wa Yesu Paulo aliiga mfano ule. Na kwa sababu ndani ya Paulo kulikuwa na nuru, na Paulo njia zake zilikuwa, alikuwa anasomeka vizuri, na alikuwa anaonekana kuwa huyu mtu he is a good example katika wokovu. Anawaambia bila wamfuate. Bwana Yesu asifiwe sana. So kanisani unaweza fuata mwanadamu kwa sababu ya matendo yake, na ndiposa tumejua ya kwamba kuna watu utawavuta kule nje kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu wewe ni mfano mzuri, watakufuata uje walete kwa Kristo. Kwa sababu ni ndani yako umeiga mfano na Yesu, na wakati umeiga mfano utawaambia kujeni, twende niwaonyeshe. Na watakuta wengine wanafuata matendo yenye wewe unafuata ya utakatifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anazidi kutuambia tuwe mfano mzuri ili tusomeke na ili tufuatwe hata na wengi kwa sababu ya Kristo aliye ndani yetu. Na ikiwa Roho ako ndani yako, Roho atakuongoza jinsi atakavyo. Lakini ukipuuza na ukausha moyo wako, utatumiwa na pepo, na hiyo pepo itakuonyesha njia zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tumakinike sana, kanisa la Mungu. Verses 18. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kwa kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Oh, Paulo alikuwa anawaambia na machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia na machozi kwa sababu wale amewaambia siku mingi, wale ni adui wa msalaba. Adui wa msalaba hawezi kuwa good example. Adui wa msalaba ni wa kutusi Yesu. Haleluya. Na hama adui wa msalaba wako kanisani. Haleluya. Wako kanisani na ni maadui wa msalaba, na Paulo alikuwa amewafishua kwa sababu hawana mfano mzuri na Kristo Yesu. Ni kwa sababu njia zao hazikuwa zinaleta mfano wa nuru. Na hapo ndipo kanisa la Mungu ndio utamakinika, ujue ya kwamba usiwe adui wa msalaba. Usiwe adui wa msalaba katika njia zako. Na kuwa adui wa msalaba ni kufanya jina la Yesu litusiwe, na hakika hukumu itakuwa kali. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie na atusamehe ikiwa kuna mahali imeonekana na neno likagusa, ilibainika wewe ukawa mtu hakusomeka vizuri, ukawa wewe unafanya jina la Yesu litusiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu. Haleluya. Wacheni tuwe watu wa kusomeka matendo mema. Verse 19. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao, Walio mambo ya dunia. Wamevishiliwa sasa ni akina nani? Hawa watu walio mambo ya dunia. Tusomee verses hiyo, I think 19.
19. Whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things.
Yes. Yeah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao umewasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. So ujiepushe na watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujiepushe na matendo hayo ya kukufanya uwe maadui wa msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkishikamana na adui wa msalaba, ukiwa wewe hauko makini, unakuwa adui wa msalaba na unarudi duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, kanisa la Mungu. So kuwa a good example, hata bad company hamtakuwa pamoja, ili usihesabiwe mahali pa unapelekana na walevi, na sio kuwahubiria, unaingia vibanda vyao hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja weka hapo kunywe soda. Kuna watu wanakuambia uingie klabu ukunywe soda, yeye anakunywa kile anakunywa, anakuambia toka twende siku hiyo ingine. Yaani wewe kampani yako ikuja mwenye unaniambia niokoka kama nani? Ai, aliokoka lini? Huyo mtu anajua Yesu? Silimuona na kampani ya watu ambao sijui alifanya vile, sijui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema ni kuwahubiria. Yesu wakati alipowahubiria wakila akawapatia neno, hapo wakaondoka. Hawakushikamana katika matendo yao. Haleluya. Hata Mafarisayo wakikuja kusema walikuwa nakula naye, hawakusema Yesu alitenda kama wao. Kwa nini? Usiseme unafanya kama Yesu, lakini wewe uzidi sana. Sio kuhubiri, uingie wakuvute. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa a good example. Kwanza ukate mambo ya bad company. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee First Peter tuje tumalizie. First Peter 2:11 ili tuje tumalizie katika jina la Yesu Kristo.
1 Peter chapter 2, verse 11. Dearly beloved, I beseech you as aliens and exiles, abstain from fleshy lusts which war against the soul,
Yes.
having your conduct honest among the Gentiles, that whereas they speak against you as an evildoer, they may be your good works, which they shall behold, glorifying God in the day of visitation.
Amen. Umesoma First Peter 2:11 to 12. Bwana Yesu asifiwe sana. First Peter chapter 2 verses 11 to 12 inasema, wapenzi na wasihi kama wapitaji na wasafari. Wapitaji na wasafari. Nani huyo? Nyinyi na mimi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati wapenzi na wasihi kama wapitaji. So sisi ni wapitaji. Ni kupita tunapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasafari, tuko safarini. Jiepukeni na tamaa za mwili zipinganazo na roho. Zipinganazo tamaa za mwili zipingao roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Verses 12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huangizia kuwa watenda mabaya, watazamapo matendo yenu mazuri wamtukuza Mungu siku ya kujiliwa. Sikiza, hata watamtukuza Mungu kwa sababu ya matendo yenu. Na ile matendo yenu ni kuwa Yesu anasema katika lile neno ya kwamba kwa sababu mmekuwa a good example na mmesomeka vizuri, wale watu watamtukuza Mungu. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Njia zako zikiwa sawa, watu watamtukuza Mungu. Jua hivyo. Matendo yako yakiwa mema na kamili na Yesu, watamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watenda mabaya watamtukuza Yesu ni kwa sababu wameiona mwangaza, wameiona you are a good example kwa sababu ya kufuata msalaba na umefuata njia za neno la Mungu, na sasa kwa sababu umekalia ile msingi, wanasema huyo mtu ni wa Mungu na anamtukuza, na Mungu ni mwema. Mungu ni mwema, aliokoa ndugu Edwin. Bwana Yesu wanaanza kumtukuza Mungu. Na hapo tunaambiwa atakujiliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Mungu, tunapokuja kumalizia, Jesus Christ is a good example. Mungu wetu Yesu Kristo ni example. Aliambia mitume, nimeweza dunia nanyi wezeni. Akaenda. Nimeushinda ulimwengu, ushindani ulimwengu. Mkilemewa, yeye alikuwa good example. Na hiyo ndio ilifanya Yesu akuje, asikuja kama Mungu. Yesu hangekuja kama roho na amekuja kusulubiwa kwa sababu nini? Nilikuwa akuje kama mwanadamu, apitie kama mwanadamu ili awe a good example wa kusomeka, kielelezo. Haleluya. Ukisema he, mimi siwezagi kufunga, yeye anakuambia nilifunga 40 days bila kunywa na kukula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuweka limit. Yesu kwa hakuna mahali ameweka, kuna mahali amesema. So yeye alienda zake 40 days na akajua 40 days kwa mwanadamu, ukiingia uingie ubinadamu 40 days mtu anakufa siku ya saba. Yeye akaenda 40 days. Akawa good example, unaweza enda fasting. Haleluya. Ikiwa utapanga yako ya 6 to 6, mwingine 3 days, mwingine penye neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So he is a good example. Na alituonyesha vile ili tusiseme ati unajua aliweza kwa sababu alikuja na mwili wa mwanadamu ili ajue. Na wakati ambao alikuwa anapigwa alikuwa anasikia uchungu. Ama hakuwa anasikia? Alikuwa anasikia uchungu kwa sababu nina alikuwa na mwili na damu. Na damu ilimwagika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili hata ukipitia mateso, he is a good example. Mimi nilishida, ukinitumainia nitashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu ikija, yalijaribiwa na shetani akamshinda. Ikija kwako, anakuambia yangu alikuwa hapa na yeye, akiwamwambilia mambo makubwa venye atakavyomuoshi, akuwe mtajiri, abadilishe mkate. Alishida. Wewe ukiletewa kadogo, unajua Yesu alikuwa good example, nitamfuata na utanishindania. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile apostles and prophets are good example katika neno la Mungu, si ndio? Akina Job, akina Elijah, akina Peter, Paul, they are good example. Bwana Yesu asifiwe sana. So be a good example ndani ya kanisa, katika njia zako, ukiwa kazini, ukiwa shuleni, Brother Clinton, be a good example. Wanafunzi wale wakikutazamia wanaokoka, wanatubu dhambi zao na wanabadilisha, wanamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Let your light shine upon others. Hallelujah. Mwangaza wako uangazie wengi kwa sababu you are a good example. Title ilikuwa be a good example. Be a good example. Na ili wale watakaoingia mbinguni, tukimalizia, ni wale ambao waliokuwa waliiga mfano wa Yesu na wakaweza kuwa mfano na yeye, wakawa kielelezo kama mitume na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamke na miguu yetu dakika chache kidogo, tumwambie Yesu, Mungu tusaidie. Ambie Yesu, ni kwa sababu safari hii hatuwezi kwa sababu ya nguvu zetu, hatuwezi kwa sababu ya venye tulivyo wakubwa, hatuwezi kwa sababu venye tulivyo na hekima kubwa.
Bali yule aliyewezesha manabii, yule aliyewezesha mitume wake ni Yesu Kristo. Amuka na miguu yako, mwambie Yesu, ikiwa kuna jambo huwa unapitia inakufanya usiwe good example, ambie Yesu akusaidie. Ambia Mwokozi Yesu aliye na nguvu akusaidie uwe a good example, ukiwa kazini, ukiwa shuleni, ukiwa kwako nyumba, ukiwa na watoto, you will be a good example kwa sababu ya kuiga mfano na Yesu. Ingia, ambia Bwana Yesu, enda mbele zake Bwana. Ni kwa sababu Yesu ana uwezo, ana nguvu ya kufanya mwanadamu aige mfano na yeye na akuwe kielelezo katika duniani. Yeye ako na nuru.
Mighty Father, Jehovah Jireh, the Redeemer, my God, I humble before you, Lord Jesus Christ, Messiah, Mungu mwenye nguvu na utukufu.
Oh Jesus, ambia Bwana Yesu, mwambie usinyamaze. Ni kwa sababu ikiwa unahitaji ile nguvu ya kuweza kusomwa kama barua kama Yesu, ati Yesu akisimama, mwambie katika jina la Yesu Kristo.
Naomba nikijua Baba makosa Baba, na kuona wangu. Ninaomba ukanitakase, ninaomba ukaniheshimishe Jehova, ukanitenganishe Baba na kila uchafu na kila uovu katika jina kuu la Yesu.
Oh Jesus.
Mighty Jehovah God, I want to, Father, to be the light of God of the world. Help me, Lord Jesus Christ, to be humble. Help me to be meek. Help me to bear your character. Help me, Jehovah God, to be a role model to this generation. Help me, Jehovah God, and let your grace, let your anointing, Jehovah, be upon me, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. I pray, Jehovah, now is the King of glory in my feet, in my brain, in my everything, Jehovah God, that I do. I want to glorify your name. I want to glorify your name. I want to praise your name in the name of Jesus. Jehovah, mwenye nguvu na utukufu, tupe Baba neema, tupe Baba kibali Jehova, Baba tukae wanyenyekevu Baba, wa kunyenyekea Jehova Jireh katika njia zako, katika jina la Yesu. Mighty Father of glory, Holy Master, Lord Jesus Christ, I purify my soul, my mind, my heart, like Jehovah God, I may be a good example, Father, following your statute, following your will, Lord, following your righteousness, following your holiness, in the name of Jesus Christ, oh God. Baba, neema yako, nguvu zako Baba, zikaniongoze yako Baba, na juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Nĩ wega mũthamaki wa thayũ, nĩ wega Ngai wa Isiraeli, nĩ wega Mwathani Jehova Ngai, nĩwe ndagũconoka Ngai tondũ rĩtwa rĩa Jehova Ngai Yesu Kristo mũthamaki wa thayũ Ngai nĩmahoya Ngai.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Uniongoze Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana,
Uniongoze, uniongoze
hadi mbinguni Bwana,
hadi mbinguni,
hadi mbinguni Bwana,
hadi mbinguni.
Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana. Mimi ni wako Bwana,
Mimi ni
wako, mimi ni wako Bwana,
mimi ni wako.
Nishike mkono Bwana,
Nishike
mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Thank you. Oh Jesus. Hatuwezi bila Yesu. Hatuwezi bila wewe Bwana. Oh, tushike mkono. Wacheni tuombe katika jina la Yesu Kristo. Jehova mtakatifu, mwenye nguvu na mwenye uwezo, Baba, tunakutukuza na tunakuinua tukisema ni asante kwa kutufunza Bwana. Wewe ndiye mwalimu, Roho wa Mungu uliyetufunza tuwe mfano mzuri katika njia zako za uhaki, Baba wa mbinguni. Mighty Father Jehovah, twakushukuru, twakuinua Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo Bwana. Jehova, mahali popote Baba ambapo tumefanya jambo ambalo halikuwa hatukutoa mwangaza wa kuwa Jehova sisi ni mfano wako Yesu Kristo. Bwana, tuomba utusamehe Jehova, tutakase na damu ya Yesu Kristo. Takasa Baba maisha yetu, na ili Baba Mungu wa mbinguni tukaiga mfano wako Jehova. Mungu Baba wa mbinguni, ninakuomba Jehova Bwana, tazama tumenyenyekea wakati huu Bwana, tukiomba neema Bwana, ukatutengeneza Jehova, tukiwa nyumbani, tukiwa kazini, tukiwa kanisa, tukiwa tunatembea Bwana. Jehova, ninaomba Bwana tuwe mfano wa msalaba Bwana, tuwe mfano na wewe Yesu Kristo Bwana. Tuomba Roho Mtakatifu, wewe ambaye uliye msaidizi wetu, ukatusaidie Roho wa Bwana, na ili Bwana tuige mfano wako Jehova katika jina la Yesu Kristo. Naomba kibali chako kiwe juu yetu Baba, naomba neema yako iwe juu yetu Baba, na ili tulishike neno lako Baba na kufanya mapenzi yako Jehova, na ili Bwana tusiaibike Jehova wakati ambapo utakapokujia kanisa lako Jehova. Bwana wa mbinguni, mahali hata ambapo tumefanya jina lako litusiwe na wabaya Bwana. Baba, tuomba msamaha Jehova, utusaidie Jehova, una utusamehe Baba katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa Israeli, una uwezo wa kufanya Baba, na hiyo yote unatenda kwa nguvu zako Jehova. Tenda kwa watu wako, na ili Bwana tukawa tumesimama katika jina la Yesu Kristo. Jehova, tunakabidhi hata service yote mikononi mwako Baba. Tunapoendelea, tuomba kunenewa na wewe Jehova, tuomba utuongoze, tufunulie mengi Baba, na ili tuwe na hekima kama jinsi upendavyo Yesu Kristo. Ni asante Bwana, pokea utukufu na heshima, na ni katika jina lako takatifu Yesu Kristo Mungu tunaomba na kuamini. Amen, amen. Tumpigie Yesu Kristo makofi mazuri, makofi mazuri sana, mpigie Yesu. Ana uwezo, hakuna kama yeye. Amen, amen. Sifa na zimrudie Bwana Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nashukuru Mungu, tunaendelea vyema na wakati huu nataka tuingie katika wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo hali ya kusikia neno, sasa nataka tuingie katika hali ya kumsifu Mwokozi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Mwokozi Yesu Kristo kwa maana ana uwezo, ana nguvu, yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu mwenye uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kuwa ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumesikia, tumeelewa neno la Mungu. Sasa tuwe mfano mzuri, na mfano huu mzuri utafanya wengi wamtukuza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafanya wengi waone Mungu ndani yako, na hakika Mungu ataweza na kukuonekania, na hakika ataweza kukuliwale kama mitume na manabii wake kwa kutembea na njia za uhaki. Haleluya. So tuamke na miguu yetu, kusanye viti.